Waliokuwa wanayapitia wana wa Israeli, siku moja walimwambia, unapokwenda kuomba usichoke kutulilia kwa ajili ya huyu Mungu, usichoke kulia kwa ajili yetu kwa Mungu, usichoke kumwambia Mungu tunamhitaji, kwa sababu haya tuliyoyapitia yamekuwa ni mengi sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samuel siku moja akaenda kumlilia Mungu, akaenda kutoa na sadaka ya kuteketeza, akaenda kutoa na shukrani nyingi, akalia sana mbele za Mungu, akalia sana mbele za Mungu. Tukisoma, naomba tusome kwa kifupi sana, Samueli 7:8 mpaka 9, utaona jinsi ambavyo Samuel anaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini ule mstari wa 9 anasema, ndipo Samuel akatoa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samuel akamlilia kwa ajili ya Israeli. Samuel akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamuitikia. Bwana hakuacha, Bwana hakukaa kimya. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba unaweza ukalia sana mbele za Mungu. Unaweza ukamwomba mtu akulilie sana mbele za Mungu. Unaweza ukawa unaomba kwa jinsi ambavyo umechoka, umetoa sadaka, umefanya kila kitu, lakini ukaona ya kwamba haitoshi. Ukaona kwamba mbona kama sioni matokeo ya kile ninachokifanya. Amini, siku